Kwa majina naitwa Peter Buhabi, mwenyekiti wa kitongoji cha Itumbi. Hapa tuko kando ya mto Lupa. Mto huu kama unavyoonekana ni mto ambao bado una maji ya msimu, bado unatembea. Jana majira ya saa 11 nilipigiwa simu na raia nikaambiwa kwamba hapa kuna mtu mmoja anaitwa Deo Benedicto Yusufu. Huyo mtu tukaambiwa kwamba alikuja kuoga, lakini alivyojaribu kuogelea alishindwa, akawa amezama maji. Kwa hiyo toka jana tulikusanyika hapa wananchi, nilivyokuja nikawakuta kuna wananchi wapo, tukajaribu kufanya jitihada za uokoaji kumtafuta, zikashindikana. Na kwa sababu sio mazingira salama sana kufanya uokoaji usiku, jua lilipozama, giza lilipoingia, mimi kama mwenyekiti, kwa kuzingatia usalama wa watu, nilisimamisha zoezi la uokoaji. Hivyo tukakubaliana tukutane tena leo kuanzia saa 12:30 asubuhi kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uokoaji. Hapa tulipo umati wa watu huu wote wamekusanyika hapa kwa ajili ya zoezi hilo. Toka asubuhi tumeanza utafutaji, lakini mpaka dakika hii bado hatujafanikisha kumpata huyo mtu. Eneo ambalo alizama ni eneo hili hapa, na viatu vyake ni hivi. Kwa mashuhuda waliokuwepo, japokuwa sijaonana nao, inasemekana kwamba walikuja wakiwa na wenzie, alivua nguo akaacha kwenye mizizi pale, lakini yebu akaziacha hapa na tayari akawa ameshuka hapa kwa ajili ya kuoga. Kwa hiyo alishindwa kuogelea, maji yakamzidi nguvu, akazama.
Tukio kama hili lishawahi kujitokeza kabla au ndo tukio la kwanza?
Ndiyo, matukio kama haya huwa yanatokea mara kwa mara, na kwa mara ya mwisho mwaka juzi, sio eneo mbali sana kutoka hapa, ni pale alizama mtu mmoja pia. Alizama kwa mazingira hayo hayo, alikuja kufua, alifua, alivyomaliza kufua dakika ya mwisho akaamua kuoga. Sasa katika kuoga yeye pia alitumbukia sehemu ya kina kirefu, akashindwa kuogelea, akapoteza uhai. Tulimtafuta kwa masaa mengi, lakini bahati nzuri tulimpata siku hiyo hiyo, tukawa tumemuokoa. Mto huu una viumbe maji kama samaki, lakini pia eneo hili huwa kuna boko ambao kulingana na wingi wa watu kwa sasa hivi na wingi wa mifugo, boko wao hapa walishahama, hawapo. Lakini hauna historia ya kwamba eneo hili kuna mamba ambaye anaweza kawa ni hatari zaidi kwa usalama wa watu. Hakuna mamba. Sisi kama serikali, cha kwanza tunapaswa kutoa elimu tu kwa wananchi. Tunapaswa kutoa elimu kwa wananchi wanapokuja kutumia maji ya mto huu wawe na tahadhari. Mto huu si kwamba labda wote una kingo zilizochongoka na kwamba mto wote una kina kirefu. Mto huu una mahali pengine ambapo ni juu, si chini sana, wala sio hapana maji ya kina kirefu. Kwa hiyo cha kwanza tutoe elimu na tahadhari kwa wananchi wetu wanaotumia mto huu kwamba waepuke sana kwenda kwenye maeneo yenye miteremko mikali na maeneo yenye vina virefu. Lakini kitu kingine cha pili, pengine labda ni kuweka matangazo, tuweke mabango na matangazo ya kuonyesha kwamba eneo hili ni hatari, wananchi wawe na tahadhari wasije.